Watano wamepoteza maisha na wengine 11 kujeruhiwa kufuatia ajali ya magari mawili madogo ya kubebea abiria Toyota Wish na Probox kugongana uso kwa uso eneo la Magereza nje kidogo ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu. Madaktari wa hospitali ya mji wa Bariadi na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu ambako majeruhi walikimbizwa kwa ajili ya kupata matibabu wakathibitisha kutokea kwa vifo hivyo na majeruhi waliowapokea.
Leo majira ya saa 2:30 usiku nathibitisha kupokea majeruhi wanne, ambapo mmoja ni wa kiume na watatu ni wa kike. Katika hao majeruhi wamepata majeraha kwenye mgongo, lakini pia wameweza kuumia kwenye miguu. Lakini pia sambamba na hayo tumeweza kupokea miili ya marehemu wanne, ambapo wawili ni wa kike na wawili ni wa kiume. Hali zao majeruhi zinazidi kuimarika.
Kwa ajali iliyotokea tumepata taarifa hapa kwetu ilikuwa yapata saa 2:30 kwamba kuna ajali imetokea maeneo ya Magereza. Kwa hiyo tulipopata hiyo taarifa tukaorganize timu yetu kwa ajili ya kutoa huduma kwa majeruhi. Na baada ya kama dakika 5 tu 10 tulikuwa tumepata majeruhi ambao idadi yao ilikuwa ni 8. Kwa maana wanawake walikuwa 5 na wanaume 3. Lakini majeruhi wao walikuwa na majeraha katika maeneo tofauti tofauti. Kuna baadhi wameumia kichwa, kuna wengine wamevunjika miguu na mikono. Yes. Kwa hiyo tulichokifanya cha kwanza ni kutoa ile huduma ya kwanza, kwanza kuwatoa katika hali ya dharura na kuwaweka katika hali ya utayari wengine kwa kupata matibabu zaidi katika hospitali ya kanda ya Bugando kwa ajili ya vipimo kama CT scan, lakini kwa wale waliovunjika kuweza kufanyiwa matibabu zaidi ya mifupa. Kati ya hao majeruhi 8 waliopokea, baada ya muda mfupi kuna mmoja ndo aliyefariki ambaye ni mwanamke. Wagonjwa wote 7 waliobaki, na maana wote tunawapa rufaa kwa sababu wengi wameumia kichwa na wachache kama wawili watatu ndio wameumia miguu, wamevunjika miguu.
Majeruhi wa ajali hiyo wakasimulia hali ilivyokuwa.
Nimepanda hicho kiprobox, nimepandia Sapiwi, tumekuja basi, lakini kimsingi mwendo ulikuwa mkubwa wa dereva, sijui alikuwa anawahi abiria wa Jumanne leo huko. Tumefika hapa Magereza, alafu taa ya gari letu haikuwa kali, zilikuwa zinafifia. Maana yake hakuona kama nini kinakuja kwa mbele, na yule wa mbele pia naye hakujali huyu mwenzake, kwa wakagongana uso kwa uso. Basi ndio hapo tulipogongana, watu wakaja kutusaidia kutubeba na kutuleta hospitalini hapa. Mimi binafsi mguu umevunjika mara mbili na mkono, alafu nahisi kuna fracture ama dislocation ya kwenye nyonga hapa, sababu nasikia maumivu makali.
Nyanta tulikuwa tunatoka mnadani. Sasa nimeshtukia tu mimi nimeanguka, nikakaa. Sasa ninapoanza kuangaza nikaona gari limeanguka, watu tu wanalia, wanaokolewa pale. Tukaanza kupata msaada sasa. Mimi nakumbuka tumetoka kama sheli. Sasa kaanza kukimbiza, sasa sikujua alikuwa na mwendo gani sasa. Maana kitu ghafla hamna kuelewa. Najisikia mgongo na haya makoti haya. Sasa na huku kichwa hapa hivi najisikia hapa na huu mkono hapa hivi. Kwenye ubavu ubavu huku.
Mmoja wa madereva wa magari hayo akasimulia jinsi ajali hiyo ilivyotokea.
Huyo mwenzangu yule tulikuwa tuna overtake naye, alikuwa anatoka Bariadi. Nikaona gari imemshinda anakuja upande wangu, mimi nilikuwa natokea Lamadi. Sasa nikajiuliza huyu gari imemshinda, nikaanza kumkwepa sasa. Kumkwepa, yani sijui hata nimemparamieje sasa. Maana imefika sehemu nikapaniki. Akajaa upande wangu kule nilikokuwa. Unaona? Nimeiona gari imeyumba. Sasa nikajiuliza huyu vipi anakwepa kitu? Yani wala hata mimi sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea kabisa huyo bwana anatulia eneo lile la kwangu kule. Si nikaanza kumkwepa sasa. Kumkwepa sijajua sasa ni labda tena maana ilibidi ni mkwepa ambako alikuwa amenifuata upande wangu niende kule upande wake kule.
Maana nimemwona mimi amenizibia njia. Nikakosa namna nifanyaje. Ikabidi nitanue upande wake kule, nadhani amekuja kushtuka hivi. Akarudi tena eneo lake kule.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.